GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Usiku, usiku wa manane, usiku kweli una mambo mengi. Iwa China wanafanya ujenzi wao usiku. Usiku kweli kweli una mambo mengi. Mapolisi hawalali wanapokea kesi usiku. Madaktari hawalali wanapokea wajawazito usiku wa manane, usiku.
Hii ni exclusive interview na rais wa bendi ya Mjengoni Classic kutoka Arusha. Kwanza, swala la kwanza, kwa nini wewe unajiita rais ambaye hujawahi kuvuta bangi?
Sababu sijawahi.
Kwa nini? Ina maana wengine wamewahi kuvuta bangi?
Wako wengi tu na wewe mwenyewe unawajua, mimi sijawahi.
Wewe una ushahidi gani kwamba kama wanavuta bangi?
Sina waonaga. Nawaona kisi wanaongoza, wavuta bangi wanaongozaga kivyao na watu ambao wavuti bangi wanaongoza kivyao.
Nataka nifahamu kwa nini bendi yako imekuwa bora kwa kipindi cha miaka miwili.
Ya ni kwamba tunamtanguliza kwanza Mungu mbele, tunamshukuru Mungu kwa kuendelea kutulinda na kutupa nguvu.
Bada kupewa kaza kunguruma, hadi mwisho wake anatetemeka mrrr, hii anatetemeka rindindi, tetemeka mrrr, hii anatetemeka rindindi, tetemeka. Hale simamisha toke, hale simamisha, hey, simamisha wanaume, simamisha, simamisha, simamisha wanawake, simamisha, simamisha.
Ya na tunashukuru pia mashabiki ambao ni washabiki wa Mjengoni Classic Band, ni watu ambao ni washabiki ambao wana nguvu, unaelewa. Kwa hiyo unaona sehemu kama hivi tumekuja Dodoma, tumekuja na kosa karibu mbili ambazo ni za washabiki. Kwa hiyo tunawashukuru pia washabiki wa muziki wa dance wote kwa ujumla. Lakini bendi kukua bora ni pamoja pia na watu kujielewa. Unajua tuna kiasi kikubwa cha wanamuziki ambao wanajielewa kuliko ambao hawajielewi ni kiasi kidogo. Yeah.
Tumeona mziki wa dansi ulikuwa umeteremka sana, lakini sasa tunaona Mjengoni mnakuja. Unadhani huu moto mlionao utaendelea ama ndio utakuja kupotea kama bendi zingine ambazo zilikuwepo awali?
Moto umeshaendelea kwa sababu mpaka sasa hivi unajua kuna bendi zingine zinaanzishwa tu miezi 3 hamna bendi, mwaka mmoja bendi imekufa, lakini nawaza miaka inaendelea na mimi nawaza moto utaendelea hivi hivi.
Nini siri ya mafanikio yao?
Siri ya mafanikio kwanza ni kurespect watu ambaye wanakupeleka juu. Yeah, kurespect watu ambao wamekutoa kwenye moja kukufikisha mbili. Ndio maana na kitu ambacho kimetutoa sio kwenye moja kutufikisha mbili ni ile nembo tu, Mjengoni Classic Band. Kwa hiyo ukisha respect Mjengoni Classic Band, siri ya mafanikio.
Tuna wanamuziki wa kongwe na jana ulikuwa na Pacho Mwamba hapa amefanya kazi.
Yeah. Yeah.
Unadhani wanamuziki hawa wa zamani wakija kufanya show na nyinyi mnaweza mkatoka knockout kwamba mkashindwa kupambana nao?
Sasa hivi sina bendi ambayo naweza nikapambana nayo, sijui kwa Tanzania sina. Kwa sababu kitu kikubwa ambacho mimi naangalia kwanza ni kazi ambazo wanatoa. Unaona? Unaona kuna kazi ambayo unaweza ukatoa leo ikaingia kwenye masikio ya watu. Nawaza umeona kazi ambazo tumezitoa ndani ya hii miaka miwili ni kazi ambazo hata ukiangalia kwenye mitandao zinafaa vizuri sana. Kwa hiyo kwenye kushindanisha siko kule. Mimi nawaza tu tufanye kazi.
Wasafi wamekuwa baadhi ya wanamuziki wa Wasafi nimewahi kuona wakikutumia na bendi yako. Nataka nijue, je, una plani zozote za kufanya kazi na Diamond, vitu kama hivyo?
Yeah, tuna plani nyingi ambazo ni za sio za kuongelea sasa hivi kwa sababu hazijawekwa rasmi, lakini zikishakuwa rasmi, lakini kazi ziko nyingi ambazo zinatakiwa kufanywa Mjengoni Classic Band na aiza lebo yoyote ile ambayo iko Tanzania ambayo inafanya vizuri. Yeah.
Kazi zako binafsi vipi ukiachana za bendi? Je, zipo na zinakuja?
Kazi zangu binafsi sasa hivi mimi kazi zangu ziko tu kwenye bendi kwa sababu sasa hivi mimi nafanya ni nyanyue kwanza wadogo zangu ambao hawajafanya kitu ambacho mimi nishawahi kukifanya. Kwa hiyo kazi zangu za binafsi sina sasa hivi. Kazi zangu ni bendi kwanza.
Tuna sura baadhi hatuzioni kwenye bendi. Kuna shida gani imetokea?
Siwazi kama kuna sura baadhi kama nani?
Soro.
Ni mpiga solo wetu wa zamani.
Yeah.
Ni mpiga solo alishakuwa na maisha mengine, ni kama gisi mtu ukishakuwa kwenu, ukikua unaenda unaoa mwanamke, unatoka nyumbani unaenda kufanya maisha mengine.
Au rais umeanza kushindwa kuwalipa wana muziki?
Sijawahi kufikiria hivyo kama nitashindwa kulipa watu. Sijawahi kufikiria hivyo kwa sababu mpaka kesho kutwa ni bendi ambayo inalipa watu kuliko bendi zote Tanzania. Mjengoni Classic Band.
Ni nani unatarajia unaweza kumuongeza kwenye bendi ambayo itakuwa ni surprise kwa Watanzania kwa sasa?
Nawaza siku hiyo ambayo tukimuongeza mtu watamuona siku hiyo, ndio itakuwa siku yao ya surprise.
Umefanya kazi jukwaa moja na Papii Kocha jana na bendi yako.
Yeah.
Vipi maoni yako?
Maoni yangu kwanza kwa Papii Kocha ni mwimbaji mzuri na ni mtu ambaye anafanya kazi vizuri. Yeah, mimi namtakia tu aendelee kufanya vizuri na aendelee kujituma kwa sababu alipitia kipindi ambacho alikosekana sana kwenye interest. Kwa hiyo gisi amerudi hivi inabidi aje na aongeze bidii ili watu waendelee kumuelewa, lakini bado yuko vizuri.
Kwa upande wa bendi, ni bendi gani ukipewa upige nayo jukwaa moja unahisi watafikia level ya Mjengoni sasa hivi?
Yeah. Sasa hivi itakuwa ni Quartier Latin ya Koffi Olomide.
Ndio wanaweza wakapiga show pamoja na nyinyi.
Yeah. Yeah.
Haya, tukiweka Diamond na Alikiba, nani utachukua ufanye naye show?
Inabidi tu tunapiga nao wote kwa sababu mimi wote nawakubali.
Mimi nataka uchague mmoja.
Mimi wote nawakubali.
Digitali unalegea?
Nawakubali wote.
Wote washikaji zako.
Yeah, wote nawakubali mimi.
Kusema wote washikaji zangu siwezi kuwatupa.
Nawakubali wote mimi.